Kabla hatujaendelea, naomba kutoa tu taarifa ya hali ya hewa inavyokwenda sasa hivi. Kwa ujumla mvua zinanyesha, japokuwa zinanyesha kwa muda, lakini ni za madhara makubwa. Kwa mfano tarehe 20, tarehe 13 mwezi huu wa tatu, saa 2 za usiku juzi, watu wawili mke na mume wamesombwa na maji ya mto Losokutani ambao uko kule Ngorongoro. Walikuwa wanavuka ule mto ulikuwa umejaa maji. Bahati mbaya maji yakawazidi yakawasomba wote na wakapoteza maisha yao. Sasa naomba kuwatahadharisha wananchi wote kwa ujumla kwamba wanapokuta mto umejaa, basi ni afadhali ya kuahirisha hiyo safari, wasivuke kwa sababu ni hatari. Sio kwa Arusha tu, lakini ni kwa maeneo mengine. Mito ina nguvu sana, ukadharau utapoteza maisha yako. Basi naomba kuwatahadharisha wananchi kwamba wanapokuta maji yamejaa, basi waahirishe safari zao.
Haya, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Yusuf Ilembo, tunafahamu ya kwamba jiji hili la Arusha ama mkoa wa Arusha kwa ujumla ambayo zikiwa na wilaya zake 6, kuna masuala mbalimbali ya kwanza imepakana na nchi jirani ya Kenya kwa upande wa kaskazini. Tufahamishe kwa ujumla hali ya usalama katika jiji hili la Arusha ikoje, masuala ya ulinzi na usalama?
Naweza kusema kwamba kwa ujumla hali ya usalama kwa jiji la Arusha na mkoa mzima wa Arusha kwa ujumla ni salama kabisa. Ni kama mnavyoona kwenye vyombo vya habari, kila siku hatuna matukio makubwa ya kutisha, na hii inatokana na kwanza utendaji wa kazi za polisi, pili ushirikiano kati ya polisi na wananchi, kwa sababu kama wananchi wanapoona watu wasiohusika wanatoa taarifa mapema kabla ya tukio halijafanyika. Kwa hiyo na polisi tunahakikisha kwamba hilo tukio halitokei na wale watu wanakamatwa, wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hali hiyo nasema kabisa kwamba Arusha ni tulivu, Arusha ni shwari. Lakini pia tunashirikiana kwa karibu sana na nchi jirani katika mpaka wetu wa Namanga, kwa sababu tuna mikutano ya ujirani mwema, kubadilishana mawazo ya kiuhalifu na mambo kama hayo. Kwa hiyo mtuhumiwa ambaye anafanya uhalifu Tanzania na akakimbilia nchi jirani ya Kenya, mara nyingi wanakamatwa, wanashughulikiwa kisheria. Kwa hiyo jiji la Arusha kwa ujumla ni shwari.
Kamanda, tunafahamu ya kwamba kuna operation mbalimbali ambazo mmekuwa mkizifanya katika jiji hili la Arusha, hasa katika wilaya ya Arumeru pale kuhusiana na swala zima la dawa za kulevya, hasa bangi ambayo imekuwa ikilimwa zaidi katika maeneo hayo. Pengine mpaka kwa sasa operation hiyo imefikia wapi, kamanda?
Operation hii ni endelevu. Ni endelevu sio kwa wilaya ya Arumeru peke yake, lakini kwa mkoa mzima, hata Namanga kote. Tunaendelea na kukamata watu wanaosafirisha madawa ya kulevya kama mnavyoona kwenye vyombo vya habari mara kwa mara. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba hii operation sio kwamba ni ya mara moja, ni endelevu kila wakati, kila mara tunafanya. Na sio hiyo tu, hata wahamiaji haramu katika mpaka wetu na Kenya na Tanzania, maeneo Namanga, kuna hizi operations zinazoendelea za wakati wote, madawa ya kulevya, wahamiaji haramu, na ndio maana mnasikia wanakamatwa. Kwa hiyo operations zetu ni za kudumu.
Tumekuwa tukiona katika mikoa mingine, kwa mfano mkoa wa Tanga ambao umepakana pia na nchi ya Kenya, tumekuwa tukiona wahamiaji haramu ambao wamekuwa wakikamatwa, lakini tunafahamu ya kwamba mkoa huu wa Arusha pia umepakana na nchi ya Kenya. Kuna mpaka kuna eneo la Namanga pale. Pengine kwa Arusha nyie mpaka sasa kuna idadi ya watu wangapi ambao mmewakamata ambao bado pia hatujaona sana katika vyombo vya habari mkituonyesha ni wahamiaji haramu wangapi ambao mmewakamata? Unamwambia nini mtazamaji wa ITV ambaye anatutazama hivi sasa kuhusiana na swala zima la operesheni zenu katika hawa wahamiaji haramu hasa kupitia njia hii ya Namanga?
Bahati mbaya sina takwimu kamili, lakini operation hii tunayoendelea nayo tunakamata wahamiaji haramu. Lakini napenda kutoa tahadhari kwa watu wanaoshirikiana na wahamiaji haramu, kwa sababu kuna watu Ambao wana tabia mbaya, wenye tamaa ya pesa, wanachukua wahamiaji haramu wanawapitisha kwa, unajua mpaka wetu ni porous sana kiasi kwamba mapori ni mengi, wao sasa wanajua wanawapitisha wapi mpaka wanaingia nchini kwetu. Sasa tunawatahadharisha kwamba tabia hiyo ikome mara moja. Tuwe wazalendo, tuipende nchi yetu. Unapoingiza muhamiaji haramu huwezi kujua matakwa yake ni yapi kwa baadaye, atafanya nini Tanzania yetu. Kwa hiyo wanapowaingiza wanasababisha madhara makubwa sana kwa Tanzania. Kwa hiyo wanaingia kupitia njia za panya ni nyingi sana.
Wakati unazungumzia operation ya dawa za kulevya, tukiwa tunaangalia kwa mfano katika wilaya ya Arumeru ambayo mmefanya pakubwa katika kuhakikisha kwamba mnapambana na wale ambao wanajishughulisha na swala zima la kilimo cha dawa za kulevya hasa kwa upande wa bangi. Lakini tukiangalia nchi jirani ya Kenya, kuna baadhi ya Watanzania ambao wamekuwa wakifanya biashara hasa biashara ya mirungi. Hebu tuambie kwa upande huu mmedhibiti vipi kuhakikisha kwamba swala hili pia linakuwa ni sehemu ya operesheni zenu katika kukabiliana na dawa za kulevya katika mkoa huu wa Arusha?
Sisi huku mirungi ni haramu. Sasa katika nchi zingine kama Kenya wao wanaruhusiwa, lakini na waasa wa Tanzania kwamba wasichukulie rupo hiyo. Sisi huku ni haramu. Kwa hiyo ukipatikana madawa ya kulevya aina ya mirungi ni kosa la jinai, ni kosa, ni kama madawa mengine ya kulevya.
Sawa. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, ni mubashara kutoka katika jiji la Arusha katika hoteli hii ya Mount Meru, ambapo leo hii baadaye kutakuwa kuna malumbano ya hoja ambayo yatafanyika hapa. Wewe mkazi wa jiji la Arusha, tafadhali pamoja na mikoa jirani ujitokeze kwa wingi baadaye ili tuje kulumbana kwa hoja katika malumbano ya hoja hapa hii leo. Na hapa nipo na kamishna mwandamizi msaidizi wa jeshi la polisi Yusuf Ilembo, ambaye yeye pia ni kaimu kamanda polisi wa mkoa huu wa Arusha, tukiwa tunatazama kuhusiana na swala zima la ulinzi na usalama. Kamanda, tukiendelea kutazama swala la ulinzi na usalama katika jiji hili la Arusha, nataka nifahamu ushirikiano kati ya jeshi la polisi na wananchi, kwa sababu kuna baadhi ya wananchi wanaona kwamba jeshi la polisi kidogo linawaonea wananchi, pengine wamekuwa wakishirikiana na nyie katika kutoa taarifa za matukio ya kihalifu. Ushirikiano wenu kwa ujumla ukoje?
Kama nilivyotangulia kusema awali, ushirikiano wa jeshi la polisi na wananchi kwa sasa hivi ni mkubwa. Jeshi la polisi tumefanya maboresho makubwa mno katika utendaji wetu wa kazi, na ndio maana utakuta kwamba jiji la Arusha sasa hivi ni tulivu kwa sababu ya ushirikiano kati yetu na wananchi. Wananchi wale wema wanatoa taarifa za uhalifu na taarifa za matukio. Ukiacha kwa sababu binadamu ni binadamu, wapo wananchi ambao kwa kweli wachache wenye chuki binafsi, lakini kwa ujumla tuna ushirikiano wa hali ya juu mkubwa mno na wananchi.
Kuna makundi ya vijana ya kihalifu ambayo yamekuwa yakionekana katika baadhi ya mikoa hapa nchini. Hivi karibuni pale katika jiji la Mbeya ama mkoa wa Mbeya, kuna baadhi ya vijana ambao wamekamatwa ambao wanaonekana kujihusisha na masuala ya uhalifu, wanajiita Wakorea weusi. Lakini ukiangalia katika jiji la Dar es Salaam siku za nyuma pia kulikuwa kuna matukio ya vijana kujikusanya na kujiita wenyewe wanajiita panya road. Hali ikoje katika mkoa wako wa jiji la Arusha? Maana hawa watu wanaanza taratibu, lakini baadaye mpaka ambapo madhara yanakuwa yamekuwa makubwa ndipo ambapo tunakuja kufahamu amba kupata taarifa kuhusiana na matukio hayo. Tufahamishe katika mkoa wako wa Arusha.
Sisi katika mkoa wetu wa Arusha bado hatujapata vikundi kama hivyo, lakini natoa tahadhari kama kuna vijana wanataka kufanya mambo kama hayo kwa mkoa wa Arusha au katika jiji hili Arusha, basi waache mara moja, kwa sababu sisi hatutasita na sisi tuko timamu, tumejipanga, tutawakamata mara moja na kuwafikisha katika vyombo vya sheria.
Haya, lakini tufahamu pia, tunafahamu hivi karibuni kulikuwa kuna tatizo la kiusalama kati ya wakazi wa maeneo ya Namanga ambao ni Watanzania pamoja na wakazi kutoka maeneo ya nchi ya Kenya, kila mmoja akimshitumu mwenzake kwa namna moja ama nyingine. Hili mmelitatua vipi, kamanda?
Hilo limetatuliwa kwa kufanya vikao mbalimbali ambavyo vimefanyika, na ndio maana sasa hivi unaona hali ni tulivu. Kwa hiyo jambo kama hilo, najua ni mambo binadamu akikaa pamoja ni lazima mambo kama hayo yatokee, lakini kupitia vikao vya ujirani mwema mambo hayo yametulia.
Vipi kwa usalama wa hali ya vipi kwa upande wa hali ya usalama barabarani katika jiji lako la Arusha? Kwa upande huo pia hali koje? Matukio ya ajali yanaonekana vipi kwa sasa katika jiji hili la Arusha? Sasa ni mwaka 2018 na huu ni mwezi wa tatu, bado mwanga ndo mchanga kabisa, mwaka ni mchanga kabisa, ama tunasema ndo mwaka bado asubuhi kabisa. Tufahamishe kwa upande huo hali koje?
Vile vile hata kwa matukio ya makosa ya usalama barabarani hali ni shwari. Ni ajali ndio zinatokea za ambazo haziepukiki, lakini ukiangalia zile ajali za jumla jumla mpaka tangu mwanzo wa mwaka huu umeanza, bado hali ni shwari. So ajali za mauaji zimekuwa ni chache sana. Hii inatokana na operation zinazofanyika na elimu inayotolewa kwa bodaboda, waendesha pikipiki bodaboda na madereva wengine, ambao ni zoezi au tunaweza kusema kwamba ni zoezi la kudumu. Tumeamua kufanya mikutano na madereva na madereva wa bodaboda, na ndio maana ajali zimepungua.
Kuna matukio ambayo yamekuwa yakifanyika katika mikoa mingine, hasa matukio ya uhalifu kwa kutumia pikipiki. Unaweza ukapanda lakini mwisho wa siku ukafika sehemu, kuna matukio ambayo yamekuwa yakitokea, lakini hata pia uhalifu ambao wamekuwa wakifanyiwa hao watu wa pikipiki ambao maarufu kama bodaboda. Katika mkoa wako wa Arusha pia hilo unalizungumziaje?
Ndio nasema kwamba kupitia elimu bodaboda tunawapa elimu kwanza, matukio ya kunyang'anywa pikipiki na labda bodaboda kuenda kuuawa inafanyika usiku. Kwa hiyo tunazidi kuwaelimisha waendesha pikipiki kwamba usiku ni hatari. Kwa hiyo mtu anayemkodisha usiku wawe na tahadhari sana kubwa kwamba anapelekwa wapi, kule kukoje, ili kuepuka kuuawa au kunyang'anywa pikipiki yake. Kwa hiyo kupitia elimu nafikiri na wenyewe wameelewa, na ndio maana matukio kama hayo kwa Arusha bado hajatokea.
Haya, mtazamaji, niendelee tu kukukumbusha kwamba nipo na kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Yusuf Ilembo, tukiwa tunaendelea kutazama kuhusiana na swala zima la ulinzi na usalama. Kamanda bado anaendelea kueleza hali ikoje katika mkoa huu wa Arusha kuhusiana na swala zima la hali ya ulinzi na usalama. Pengine kamanda, wakati nakuuliza kuhusiana na swala la bodaboda, wao wenyewe wametueleza kwamba kiukweli unatoa wito kwamba wasiwe wabebe watu ambao kidogo wanawafahamu hasa majira ya usiku, lakini kwa wao kufanyia matukio ya kihalifu watu wengine ambao ni raia wa kawaida, hali ikoje pia kwa upande huu?
Na hilo vile vile bado hatujalipata kwamba mtu amenyang'anywa na bodaboda, lakini bodaboda wao wenyewe katika kupitia elimu ninavyosema, tumeunda vikundi kwenye tunaweza kusema kwamba vijiwe vyao, kila kijiwe au kila kikundi pale wana viongozi. Kwa hiyo wale viongozi wanatupa taarifa sisi kwamba katika kundi lake, je, kuna bodaboda ambaye mwenye tabia mbaya? Wanatuletea taarifa, lakini mpaka tumeunda vikundi hivyo vyote hatujapata taarifa kwamba kuna kikundi gani kuna bodaboda mbaya. Kwa hiyo kupitia elimu tunayowapa tunaamini kwamba wanaendelea vizuri.
Lakini kuna vikao vya ujirani mwema ambao umekuwa ukifanya na mikoa ambayo inazunguka mkoa huu wa Arusha. Kwa mfano kuna Kilimanjaro, kuna Manyara, kuna Shinyanga, kuna Mara. Hii ni mikoa ambayo ipo jirani kabisa na mkoa huu wa Arusha, katika kuhakikisha kwamba mnadhibiti matukio ya kihalifu. Unaweza ukafanya uhalifu katika eneo moja ukakimbilia katika eneo lingine.
Hilo linafanyika na kuhakikishia kwamba sisi hapa tunashirikiana na Manyara kwa karibu sana, tunashirikiana na Kilimanjaro na Shinyanga. Hivi ninavyozungumza kuna askari wetu wako Kilimanjaro wanafanya operation ya pamoja. Kuna watuhumiwa walifanya uhalifu huku wakakimbilia Kilimanjaro. Kwa hiyo mhalifu yoyote anapokimbilia Kilimanjaro au Manyara au Shinyanga, kwa kupitia Ujirani mwema kati ya mkoa na mkoa tunashirikiana kwa karibu sana.
Lakini mmejikita mpaka kule maeneo ya vijijini, kwa sababu kule vijijini kuna matukio ambayo yanatokea. Kwa mfano mtu kujichukulia sheria mkononi, kuna mauaji ambayo yamekuwa yakitokea huko vijijini, wakati mwingine inaishia huko huko vijijini. Mpaka sasa hivi kwa upande wenu wa mkoa wa Arusha mmelitazama hili, lakini tukiachana na hilo pia swala zima la migogoro ya ardhi mmehakikisha vipi kwamba mnadhibiti katika mkoa huu wa Arusha? Nijibu maswali haya yote mawili kwa pamoja, kamanda.
Nikianza na lile la migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi inamalizwa kwa kufanya vikao kuanzia kule chini, wanakaa, inaposhindikana wanakwenda wilayani. Kwa hiyo hizi kamati za ulinzi na usalama za wilaya mpaka za mkoa zinafanya vikao kutatua kero ambazo zipo. Inaposhindikana basi taifa wanaingilia kati kupitia Wizara ya Ardhi na Nyumba.
Haya matukio ambayo yanafanyika chini kwa chini mnadhibiti vipi?
Haya matukio yote yanayofanyika chini kwa chini, watu wengine wanajichukulia sheria mkononi. Chini kule kuna vituo vya polisi ngazi ya kata, tarafa mpaka wilaya. Kwa hiyo sisi tunatoa maelekezo inapotokea, tunawapa maelekezo wanaohusika. Kama ni wilayani, basi wilayani kule OCD yupo pale na watu wake wanashughulikia kutoa elimu ya wananchi ili waelewe kwamba wanapomkamata mhalifu wasimchukue sheria mkononi. Kamata mhalifu, peleka kunapostahili.
Naomba dakika moja mwelekezi, najua ananiambia muda wangu umeisha, lakini ongea na wakazi wa jiji la Arusha kuhakikishia usalama wale ambao watakuja katika malumbano ya hoja hii leo.
Kwanza naomba niwakaribishe wananchi wote wa jiji hili la Arusha wahudhurie katika malumbano ya hoja kwa leo, kwa siku ya leo, kwamba waje vifua mbele, kwa sababu kuna amani, kuna utulivu, hakuna tukio lolote la uvunjifu wa amani wala usalama wa maisha yao.
Haya, tumehakikishiwa hali ya ulinzi na usalama na kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Yusuf Ilembo. Kwa hiyo wewe mkazi wa Arusha, sasa ni wakati wako wa kuhakikisha kwamba mambo yako unayofanya mapema, itakapofika saa 1 kamili basi uje katika hoteli hii ya Mount Meru hapa jijini Arusha, ni barabarani kabisa, ili uje tulumbane kwa hoja katika swala zima la masuala ya utalii.